Mchezo umemalizika, mlichotarajia ni tofauti na mlichokikuta. Mmetoa sare, mlifurahia sare ya Ladack Chasambi, mkasahau shughuli yenu. Leo JKT Tanzania umewalazimisha kupata sare katika uwanja wao. Umepokeaje matokeo haya?
Matokeo mimi nimeyapokea, lakini sijapokea kwenye hali ya furaha kwa sababu najua kesho mpinzani wetu anacheza na hii sare kwake imemfanya nufaike zaidi, lakini still bado tunaendelea kupishana kwenye gap la pointi moja endapo yeye kesho akishinda, lakini sitegemei na siombei kwamba kesho anaweza kashinda dhidi ya Prison. Kilichonikuta mimi kitakachomkuta yeye kesho pia.
Kipi ambacho umekiona leo kimepelekea mmeshindwa kupata matokeo?
Nafikiri kwamba nadhani wenyewe waandishi mmeona kuna hali fulani ambayo waamuzi leo hawajawa fair. Tumezoea kuona waamuzi wengi wanakuwa na mapendeleo, wanapendelea timu kubwa, lakini kwa game ya leo tumeona kwamba Yanga haijapendelewa hata kidogo, isipokuwa aliyenufaika mwenyeji JKT. Kwa kweli JKT leo ameweza kunufaika na maamuzi ya refari, kwa sababu kuna faulo nyingine tunachezewa, refari afanye maamuzi, unakuta kabisa anaibeba JKT. Of course ndo mchezo, lakini tunajipanga upya kuhakikisha tunaendelea kutetea nafasi yetu ya kwanza na kuendelea kwamba msimu huu tunabeba tena ubingwa. Ndo hivi game yetu ya kwanza toka nadhani tumeanza ligi, ndo game yetu ya kwanza ugenini na kupata haya matokeo ya sare. Mi naweza nikahesabu kama tumepoteza. Ndio game yetu tuseme tu ya kwanza kupoteza, lakini yote kwa yote bado tutarudi. Tutarudi tukiwa na nguvu mpya na hali mpya na tutaendelea kufanya vizuri. Kocha ndo kwanza game yake ya kwanza na siwezi kusema matokeo mabaya sana kwake. Ili hali wanayanga tulikuwa tumeshazoea kichapo cha mtu 6, 5, 4, ilikuwa ni jambo la kawaida, lakini leo tunazungumza ya bila bila. Just yeah, inaumiza, inaumiza sana sana, lakini tunajipanga.
Imewachoma sana eh?
Tuna game nyingine tarehe 14 tunarudi KMC nyumbani, uwanja wa Machinjio. Tuna hakika tunarejea. Tunarejea kwa kishindo na tutafanya vizuri. Kile kichapo au burudani ile ya goli 5, 6 mtaenda kuiona tena pale KMC nyumbani. Yeah.
Kwa namna ambavyo leo umetazama mchezo, mlipanga iwe ni siku ya kibegi cha Ladack Chasambi, lakini mambo yamekuwa tofauti. Kwa nini sasa hata msingechangisha hicho kibegi na mkampa Ladack Chasambi?
Kulingana na aina ya matokeo ambayo tumeyapata, of course sare kwetu sio matokeo njema sana, ila japo ni matokeo katika mchezo kuna kushinda, kusare na kufungwa. Sisi tumeamua kusare. Of course muda mwingine tu tuwe kwenye upande wa soka tuwapongeze tu JKT, wameingia na plani nzuri. Waliamua kupaki basi na kupaki basi kwao kumewasaidia. Nadhani kama kocha wa Yanga ana kitu cha kuangalia na kujifunza kwamba namna gani timu ambayo inapaki basi tuweze kuifungua, kwa sababu tumeona huu mfumo ambao JKT wamekuja nao, nadhani kama mbinu ile ya MC Alger. Lakini swala la kutoa kibegi kwa Chasambi kwa matokeo hapana, isingewezekana. Tungeshawishika katika lipi? Tungeshawishika katika lipi? Na ingekuwa ni vigumu, lakini tungekuwa tumeshinda. Yes, just wow, Ladack Chasambi ambaye aliweka standard tungemtunza, kwa sababu tungekuwa tumeendelea kumaintain nafasi ya kwanza. Even if mpaka sasa hivi tumeendelea kumaintain nafasi ya kwanza, hatujui hali ya mpinzani wetu kesho nini kitatokea.
Wanasema wanashinda.
Anashinda. Kushinda inawezekana pia. Si kuna kushinda kwa njaa, kushinda na njaa. Nako sikushinda. Mtu anasema ameshinda njaa. Sikushinda. Sasa inawezekana hajawafafanulia wanashinda katika nini? Wanashinda katika nini? Wanaweza kaenda wakashinda njaa pale KMC. Nako ni kushinda. Kwani si hata nani kule wapi? Manyara. So walisema wanashinda. Si wakashinda njaa. Ni matokeo. Kwa kesho wasije wakajisifu. Tumecheza na timu ya jeshi, wanacheza na timu ya jeshi. Mziki ni ule ule. Kuimba, kupokezana. Wanajeshi hawa wanaambizana mbinu. Hawa wanaambizana. Usione kwamba sisi tumetoa sare mkadhani kwamba Sisi tulikuwa labda dhaifu. No, wanaambizana.
Kwa maana hiyo Uchebe, leo umeikubali performance ya wachezaji wa JKT?
Kiwango chake naweza nikawasema nimekubali kwa sababu ya aina ya mchezo waliokuwa wameikuja nao. Wamekuja kwa kujizuia. Umenielewa? Wamecheza low block na low block yao imesaidia kwa sababu hawakutaka ile kupishana. Wangepishana na sisi nadhani wasingeweza kupata hii hata sare. Ila walivyoamua kwamba tunawaheshimu Yanga kama ni timu kubwa Tanzania na barani Afrika, namna ya kuweza kummiliki Yanga tuweze kupata hata angalau ya alama moja, namna ni kupaki basi. Nadhani kwa huu uwanja bado umekuwa ni changamoto kwetu. Hata msimu uliopita ulitufanya tutoke bila bila, na msimu huu tena bila bila. Okay, fine, tuwapongeze katika hili.
Umeikubali. Shukrani sana.
Asante.
Mchezo umemalizika, mlichotarajia ni tofauti na mlichokikuta. Mmetoa sare, mlifurahia sare ya Ladack Chasambi, mkasahau shughuli yenu. Leo JKT Tanzania wamewalazimisha kupata sare katika uwanja wao. Umepokeaje matokeo haya?
Matokeo mimi nimeyapokea, lakini siyapokea kwenye hali ya furaha kwa sababu najua kesho mpinzani wetu anacheza na hii sare kwake imemfanya nufaike zaidi, lakini still bado tunaendelea kupishana kwenye gap la pointi moja endapo yeye kesho akishinda, lakini sitegemei na siombei kwamba kesho anaweza kashinda dhidi ya Prison. Kilichonikuta mimi kitakachomkuta yeye kesho pia.
Kipi ambacho umekiona leo kimepelekea mmeshindwa kupata matokeo?
Nafikiri kwamba nadhani nyinyi wenyewe waandishi mmeona kuna hali fulani ambayo waamuzi leo hawajawa fair. Tumezoea kuona waamuzi wengi wanakuwa na mapendeleo, wanapendelea timu kubwa, lakini kwa game ya leo tumeona kwamba Yanga haijapendelewa hata kidogo, isipokuwa aliyenufaika mwenyeji JKT. Kwa kweli JKT leo ameweza kunufaika na maamuzi ya refari, kwa sababu kuna faulo nyingine tunachezewa, refari afanye maamuzi, unakuta kabisa anaibeba JKT. Of course ndo mchezo, lakini tunajipanga upya kuhakikisha tunaendelea kutetea nafasi yetu ya kwanza na kuendelea kwamba msimu huu tunabeba tena ubingwa. Ndo hivi game yetu ya kwanza toka nadhani tumeanza ligi, ndo game yetu ya kwanza ugenini na kupata haya matokeo ya sare. Mi naweza nikahesabu kama tumepoteza. Ndio game yetu tuseme tu ya kwanza kupoteza, lakini yote kwa yote bado tutarudi. Tutarudi tukiwa na nguvu mpya na hali mpya na tutaendelea kufanya vizuri. Kocha ndo kwanza game yake ya kwanza, na siwezi kusema matokeo mabaya sana kwake. Ili hali wanayanga tulikuwa tumeshazoea kichapo cha mtu 6, 5, 4, ilikuwa ni jambo la kawaida, lakini leo tunazungumza ya bila bila. Just yeah, inaumiza sana sana, lakini tunajipanga.
Imewachoma sana eh?
Tuna game nyingine tarehe 14 tunarudi KMC nyumbani, uwanja wa Machinjio. Tuna hakika tunarejea. Tunarejea kwa kishindo na tutafanya vizuri. Kile kichapo au burudani ile ya goli 5, 6 mtaenda kuiona tena pale KMC nyumbani. Yeah.
Kwa namna ambavyo leo umetazama mchezo, mlipanga iwe ni siku ya kibegi cha Ladack Chasambi, lakini mambo yamekuwa tofauti. Kwa nini sasa hata msingechangisha hicho kibegi na mkampa Ladack Chasambi?
Kulingana na aina ya matokeo ambayo tumeyapata, of course sare kwetu sio matokeo njema sana, ila japo ni matokeo katika mchezo kuna kushinda, kusale na kufungwa. Sisi tumeamua kusale. Of course muda mwingine tu tuwe kwenye upande wa soka, tuwapongeze tu JKT, wameingia na plani nzuri. Waliamua kupaki basi na kupaki basi kwao kumewasaidia. Nadhani kama kocha wa Yanga ana kitu cha kuangalia na kujifunza kwamba namna gani timu ambayo inapaki basi tuweze kuifungua, kwa sababu tumeona huu mfumo ambao JKT wamekuja nao, nadhani kama mbinu ile ya MC Alger. Lakini swala la kutoa kibegi kwa Chasambi kwa matokeo, hapana, isingewezekana. Tungeshawishika katika lipi? Tungeshawishika katika lipi? Na ingekuwa ni vigumu, lakini tungekuwa tumeshinda. Yes, just wow, Ladack Chasambi ambaye aliweka standard, tungemtunza.
Kwa sababu tungekuwa tumeendelea kumaintain nafasi ya kwanza. Even if mpaka sasa hivi tumeendelea kumaintain nafasi ya kwanza, hatujui hali ya mpinzani wetu kesho nini kitatokea.
Wanasema wanashinda.
Anashinda. Kushinda inawezekana pia. Si kuna kushinda kwa njaa, kushinda na njaa. Nako sikushinda. Mtu anasema ameshinda njaa. Sikushinda. Sasa inawezekana hajawafafanulia wanashinda katika nini? Wanashinda katika nini? Wanaweza kaenda wakashinda njaa pale KMC. Nako ni kushinda. Kwani si hata nani kule wapi? Manyara. So walisema wanashinda. Si wakashinda njaa? Ni matokeo. Kwa kesho wasije wakajisifu. Tumecheza na timu ya jeshi, wanacheza na timu ya jeshi. Mziki ni ule ule. Kuimba, kupokezana. Wanajeshi hawa wanaambizana mbinu. Hawa wanaambizana. Usione kwamba sisi tumetoa sare mkadhani kwamba sisi tuko labda dhaifu. No. Wanaambizana.
Kwa maana hiyo Uchebe, leo umeikubali performance ya wachezaji wa JKT?
Kiwango chake naweza nikasema nimekubali kwa sababu ya aina ya mchezo waliokuwa wamekuja nao. Wamekuja kwa kujizuia. Umenielewa? Wamecheza low block na low block yao imesaidia kwa sababu hawakutaka ile kupishana. Wangepishana na sisi nadhani wasingeweza kupata hii hata sare. Ila walivyoamua kwamba tunawaheshimu Yanga kama ni timu kubwa Tanzania na barani Afrika, namna ya kuweza kumiliki Yanga tuweze kupata hata angalau ya alama moja, namna ni kupaki basi. Nadhani kwa huu uwanja bado umekuwa ni changamoto kwetu. Hata msimu uliopita ulitufanya tutoke bila bila, na msimu huu tena bila bila. Okay, fine. Tuwapongeze katika hili.
Umekubali. Shukrani sana.
Asante.